Hofu imetanda katika eneo la Oljabet, kaunti ya Laikipia, baada ya mfanyabiashara mmoja kukatwakatwa kwa mapanga hadi kufariki na watu wasiojulikana. Wakazi waliamka asubuhi na kuupata mwili wa Patrick Maina kando ya barabara ukiwa na alama za kukatwa kwenye kichwa na mgongo. Inadaiwa kuwa Maina alikuwa ametoka dukani kwake kuelekea nyumbani mwendo usiku ambapo unyama huo ulitendeka.
Leo hii tumesema ya kwamba jambo hili liwe la mwisho, lisirudiwe tena, na tusiibe mambo ya security kila wakati.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo Felix Cheza anasema kuwa uchunguzi ungali unaendelea kubaini ukweli wa kisa hicho. Hayo yakijiri, taharuki imetanda katika kijiji cha Senyende, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya waombolezaji wenye hamaki kuvamia boma la baba ya mshukiwa wa mauaji na kuteketeza nyumba na kuharibu mali wakati wa kutoa mwili kwenye chumba cha wafu cha Kakamega. Vijana wawili wanatuhumiwa kuhusika kwenye kifo cha msichana huyo wa miaka 19 baada ya kumbaka. Mmoja alijisalimisha kwa polisi na mwingine bado yuko mafichoni. Zaidi ya shule 40 za msingi katika eneo la Gatundu Kaskazini zimenufaika na ufadhili wa ujenzi wa majengo yaliyoharibika kutoka kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge. Baadhi ya shule hizo zimelazimika kujengwa upya maana shughuli za masomo zilikuwa zimetatizika kutokana na hali mbovu ya madarasa. Miongoni mwa shule zilizonufaika na mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 250 ni Nyamathumbi, Kawira, Mwea, Kanjabi, Mungai na nyinginezo. Kukithiri kwa ajali za barabarani katika barabara kuu ya Nairobi hadi Nakuru kumeathiri pakubwa huduma za matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo Daktari Angeline Ithondeka, wengi wanaoletwa hapo kupokea matibabu ni wahudumu wa bodaboda ambao idadi yao huongezeka kila uchao, hali inayolemaza utoaji huduma za matibabu.
For us, we are adjacent to two highways. We have the Mai Mahiu route and we have the Limuru route to Nairobi. So those two highways, any accidents along those lines, we are the nearest hospital that is able to handle majority of those patients. So they end up coming to us.
Hospitali hiyo imepokea ufadhili wa shilingi 400,000 ili kusaidia katika ujenzi wa wadi ya wanawake kupunguza msongamano. Na wadau mbalimbali wa kuhifadhi mazingira pamoja na kamati ya usalama wameonya wafanyabiashara dhidi ya uchafuzi wa mazingira hasa katikati mwa mji wa kitalii wa Malindi. Wadau hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya usalama Thuo Ngugi walikuwa wamejumuika katika shughuli ya kusafisha mji huo.
Hakikisha pale mbele ya kwako, mbele ya duka yako, ile drainage system, hiyo drainage system iko safi.
Dan Kaburu, K24, Wikendi.